Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu baada ya kuja madhabahu hii nimeona Mungu akinisaidia sana. Yaani nikumbuka mchungaji mwezi uliopita watu walikuwa wanatoa sadaka, sasa mimi walikuwa wanatuambia kwamba tutoe, yaani kila mwisho wa mwezi tu namshukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwezi huu. Sasa mimi siku ile nikawa nimefunguka, akasema kwa siku mnakula shilingi ngapi? Mpaka mnashindwa kuweka hata 1000 moja mpaka mwisho wa mwezi ukapata sadaka ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu. Mimi niliporudi nyumbani nilifanyia kazi, afu nikakumbuka pia alituambia kwamba ukitaka kutoa sadaka si lazima umshirikishe mume wako, kwa sababu wewe uko peke yako na Mungu wako. Aniambia kwamba kuna kipindi alituma sadaka sehemu alikuwa hajamwambia mke wake, na alisema Mungu alimtendea mambo ya ajabu. Mimi niliandaa sadaka yangu muda mrefu, nikamwambia Mungu, niliuza vitu vyangu ndani vyote. Nilipojifungua mtoto wangu nilirudi chumba kikiwa kitupu kabisa. Nilianza kulala kwenye godoro dogo sana, na wakati nilikuwa nina kila kitu. Nikamwambia Mungu, kabla sijanunua kila kitu, na kuomba nisaidie hii sadaka yangu nayoenda kuitoa sasa hivi, nipate kurudisha vitu vyangu ambavyo vilipotea katika nyumba yangu. Nilimpigia mchungaji, sikumpigia kwanza, niliandaa sadaka yangu, kaiombea chumbani kwangu, niliombea kwa muda mrefu sana, nilikuwa nayo ile pesa. Kila siku Mungu akienda atakwambia pikipiki imeharibika, mara hela sina, sijui nini. Sasa juzi kabisa, sijui kwa Ijumaa nilikuwa na ile pesa. Ilikuwa ni ndogo sana. Nikakumbuka mchungaji wangu nilipokuwa nyumbani Kagera, nilikuwa nampigia usiku na mchana, hata saa 7 mimi nampigia, namwambia na shida, ndugu zangu wanampigia, ananiombea. Kuna kipindi aliniombea nilikuwa siwezi hata kuongea kabisa, najua tu kuandika meseji, lakini nilikuwa siwezi kuongea. Nilinyanyuka pale mpaka madaktari walishangaa wenyewe pindi na mimba ya huyu mtoto. Namshukuru Mungu sasa nilivyoandaa sadaka yangu nikaiombea, nikamwambia Mungu nakataa matatizo ndani ya nyumba yangu, hata kama pesa hamna, lakini hii sadaka lazima niitoe. Hata hela ya kule ilikuwa hamna, siku natoa hiyo sadaka. Na nilipompigia mume wangu akaniambia pikipiki imekufa. Asubuhi hiyo hiyo nikachukua ile hela nikaenda nikatoa sadaka, hamna hata hela ya chai. Nikaenda nikatoa, nikasema hiki hapa kinataka nichukue hii hela. Nikafanyaje? Nikaanze matumizi yangu. Naenda kuituma sasa hivi. Nikamwambia mchungaji, hiyo hapo hela ndogo kanunue soda unywe, kwa sababu umeniombea sana, mimi sina cha kushukuru, labda Mungu akubariki. Na yeye akaniambia, mwanangu nakutamkia neno, Mungu akubariki, sina kingi cha kukwambia. Nikamwambia naomba uniombee vitu vyangu vya ndani virudi, maana nimechoka kulala chini. Akasema haya, Mungu atakubariki. Nikarudi nyumbani, lakini kesho yake mtoto wangu alikuwa analia usiku. Yaani analia, analia yule pacha mmoja aliyobaki. Ananikamata, mama, mama, naambia mwanangu nini kama anaona kitu. Lakini mimi sioni. Naambia mama, mama, analia, analia mpaka nikamchapa hanyamazi, kimbembeleza hanyamazi. Baadaye nikaja, kuna jirani yangu anasali na yeye akaja akaniambia, Mawili muombee mtoto. Nikamwombea akasinzia. Alivyoamka tena akaanza mama, mama, kama anaogopa ni kama anaona kitu cha kutisha mbele yake, lakini mimi sioni. Nikamwambia mwanangu unaogopa nini? Hem nionyeshe. Hajui kuongea. Abaki mama, mama, analia tu. Nikamlaza. Babaka alivyokuja usiku tena akaweseka saa 7, mama, baba, mama, baba, analia tu, tunambembeleza wapi? Ikafika mpaka asubuhi, ndio siku hiyo ambayo nimetoa sadaka hiyo asubuhi.
Aha.
Nikarudi nikasema sina hata mboga, sio nifanyaje? Nimepanda mboga zangu pale. Nikasema ngoja nichambue mboga kwa sababu naunga, songe ugali nile. Mtoto alikuwa amelala ndani kwa sababu usiku mzima alikuwa ananisumbua, alikuwa hajalala. Kwa hiyo alicheza kidogo, akamaliza kunywa chai akaenda kulala.
Aha.
Alivyolala mimi nikawa nachambua mboga nje, nikamaliza kuosha vyombo, akasema ndani sijafanya usafi. Ngoja niingie ni deki, alafu hii mboga nishaichambua nianze kupika. Naingia ndani na mimi nauza mkaa sasa. Kwenye ile maroba yangu ya mikaa ulikuwa umeshaisha. Nimeyashindilia kwenye roba moja, nimeweka hivi. Hapa kuna kebo ambayo imeunganishwa na redio. Naona kenge ni mkubwa. Yani ni mkubwa.
Kenge mkubwa. Aha.
Alafu kwetu hata hamna vichaka, ni nyumba tu. Nikaona, nikasema huyu si kenge, ukatoa ulimi, ndimi anazo mbili. Amesimama hivi, hana nguvu kama amelewa.
Mlimpiga picha?
Bauli kumbe hakumpiga, nilizana alimpiga lakini hakumpiga.
Ehe, endelea. Aha.
Nikatoka nje, nikamtoa yule mtoto, nikakumbuka watu wanasema kenge ananyonya ubongo. Nikasema Mungu wangu, na huyu mtoto wangu amekufa tena sasa hivi, sasa mimi nitaweuka. Nilipomtoa nje kamuona dada, akasema nikamwangalia ni mzima, lakini yule kenge amekaa pale pale ameshikilia ukuta.
Na wakati kenge mnajua jamani, sina ogopa binadamu. Lakini yule alikuwa haogopi, hana nguvu, ameshikilia ukuta pale pale kwenye pemba ambapo mimi nauzia mkaa.
Nini kikatokea?
Pale sasa ni jirani yangu mmoja tukaingia naye, tukamfukuza hivi na fagio, akawa tuka nje afu akarudi ndani. Akaenda pale kwenye godoro langu maana liko chini. Akaenda pale pale tunapoweka vitu, akatulia pale pale. Akampigia mume wangu akaja, akamkuta pale pale, hana nguvu, amelewa. Akamuua. Lakini pia mume wangu hakujua kama mimi nimetoa sadaka. Nilimshukuru Mungu peke yangu, mpaka sasa hivi hajui. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amezidi kunitendea mambo mengi, na namwambia mchungaji wangu ampe washirika zaidi ya hawa. Nilikuja hapa na matatizo mengi sana. Mungu ameanza
Sungechapa makofi wewe. Aha.
Mungu amefungua malango yangu sana, namshukuru Mungu. Hata sasa hivi pikipiki inaanza kutengenezwa, lakini napona. Na sasa hivi mume wangu anakaribia kumaliza mkataba. Nimekuja hapa alikuwa hana pikipiki.
Alikuwa amerogwa tumbo, sio?
Nilikuja hapa alikuwa hana pikipiki, lakini mpaka sasa hivi huu mwezi wa 4 yupo analipa madeni, na sisi mpaka mwezi wa 5 anamaliza mkataba. Namshukuru sana Mungu kwa hatua hii niliyofikia. Naamini Mungu mpaka mwaka huu unaisha mimi vitu vyangu vyote vitarejea. Na namshukuru sana mchungaji kwa kunivumilia kipindi kile na kupiga na shida zangu. Sina cha kukupa zaidi ya kusema Mungu akubariki wewe na mke wako.
Amen.
Nilikusumbua kwa hali ya binadamu, ulikuwa usiku sana, lakini ulinivumilia, uliniombea, na wewe Mungu akulindie watoto wako, akupe na wewe baraka katika familia yako.
Amen. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hiyo ni nguvu ya nini? Sasa wewe endelea kuwa baili. Kenge watanyonya ubongo wa mtoto wako.